Kuna boy yako ananikula vizuri na nilikaa kwa mahali.
Hiyo dick ndio imekuweka hapo. Na ndio ukuwe satisfied, lazima uboy ako na dick.
Naweza.
Your boyfriend na his best friend wanakulana. If it's not the dick, it's the man. Mkishakulana hiyo vibe hupotea. Mkishakulana na best yako boy, ile vibe ya ubeshte unajua inaishanga.
Hey.
Walikuwa wanakulana bado wakidate. Huyu boy kitu ina ring kwa akili yake ni sex.
Ni,
Venye tutakushika, venye nitakufanyia, sijui nitakupin.
Akili yake sahii iko kwa ngono na anaona venye anaweza kugeuza.
Hiyo sex inakuanga amazing. Juu mnafiliana.
Kama wanakulana, hiyo ni shida yao. Beshte yangu amekuwa beshte ya chali yangu. Oneni.
Una mark territory. This is my man.
Zii.
Yo, yo, wagwan, wagwan, my people. Welcome to Black and White, another episode, another banger kama kawaida. Nika kawaida.
Sasa hadi uko na gari. Kama hey.
Na ile siku ndaanza kudrive, ai, itabidi mmetoka kwa barabara juu yo.
Ha.
Lakini siwezi osha na maji.
Venye unaoshangwa.
Jiintroduce. Okay, yes, why? Hawatufanyangi justice, lakini iko tu sawa. Siku yetu itafika.
Siku yetu tu inakuja.
Sasa
Tununua zetu.
Aya, jiintroduce. Na leo useme jina at least. Watu waache kukuita she.
Hello, my beautiful people. Welcome back to another episode of Black and White. Another episode. Tukifanya ile kitu.
Kama kawaida.
Na muendelea kuniita hivyo venye mnaniita.
Hapana, msimuite she, anaitwa Yashi. Ai nice.
Naitwa Yashi by the way. Yashi. Si she. Huyu ni yeye she, Yashi. She, Yashi.
Na mnanipenda hadi jina yangu tu mnataka tu share. Oh God. Thank you guys by that for the massive support. Tunacheki venye mna subscribe. Venye mna follow. Ai! Tunawa lombo tov sana sana sana. Kama udema wapendi, mimi nawapenda na roho yangu yote.
Tunawapenda. Wenye mnatupenda, wenye mnaongeanga vibaya hapo nje, tunawapenda.
Sana.
Regardless, tunawapenda hivyo hivyo.
Tunawapenda by force. Topic ya leo ya. Najua leo utaniingililia kidogo by do I care?
Mbona una assume?
Do I care? Juu nakujua.
Mbona una assume?
Juu nakujua.
Okay, acha tuone, hiyo topic tuone.
Topic ya leo ya. What do you think about venye watu wanapostiananga? Like I post my man, unapata kwanza, can you post your man?
It depends.
Na asiti analalanga saa zingine anaamka akiwa sura mbaya, anaamka saa zingine
Si kama nataka. Unajua naweza mpost, lakini pia nimeficha kila mtu, so ni mimi tu nitaona either way.
Okay, but you can post him.
Ama yeye peke yake ndo ataona.
Mbona umpost na uhide?
Sijui nataka kumpost.
Okay, ulikuwa unataka tu kumfurahisha.
Kujifurahisha. Juu nimempost. Si ati ameniambia, mimi na huwezi niambia nikupost ati nikupost.
Na una feeling aje ukipitia pitia hivi ma status na mabeshte zako, unapata tu dem amepost chali yake, my love, my man, my man, my man, my man.
Iko tu sawa cause ako proud of her man.
Mi lately naona hakuna haja ya kupostiana.
But then nikikosa kumpost pia it doesn't mean I'm not proud. But sahi, okay, mbona nishinde nikimpost?
Si unaacha dunia ijue huu ni mtu wako.
Alafu ehe nimeacha ijue and then
Yeah, like hata nikimwona mahali najua ule ni chali ya Yashi.
mi sitaki mjue. We muoneni.
Una mark territory. This is my man.
Zii. No. Never.
Huwezi mpost.
Si yeah, mark your territory. I'm taken.
So unaweza mpost akikupost.
Uh-uh.
Hata yeye akikupost huwezi mpost.
Mi sitaki kukupost. Kama mi mwenyewe sijipost, we mbona nikupost?
But huwezi jipost.
Sijasema siwezi jipost. Nimesema kama mi mwenyewe siwezi jipost, mbona wewe nikupost?
But siku hizi naona hakuna haja ya kushinda kutangaza.
Unajua hiyo ni kama mbona natangazia watu by the way ati this is my man. Ati sasa ni mapenzi hapa chini naandika how much I love this nigga. Post
Tumetoka mbali.
kama mi nitapost mkono, mi nitapost mguu, nitapost kiatu shuge, nitapost unaona?
Mguu. Lakini si sura.
Lakini si sura.
Kuna dem fulani niliona amepost akiwa kwa gari ya chali yake and then anauliza ati kama ushaikuwa kwa hii gari tafadhali niambie if kuna kitu tu unaona hapa una recognize ama kwa nyumba. Kama ushaikuja kwa hii nyumba uniambie tu nikaange nikijua.
Sitaki kumpost sura and then nipate ako na beshte yangu. Beshte yangu ananiuliza, what are you doing with my man? Sitaki kuumia roho. You know, heri tu nikaange tu nikijua ni wangu Kuliko niweke in public iniumize.
So wewe, public relationship, it's a no for you.
Ah, uongo. Mi hata mtu na date sidhani kama naweza mweka kwa public. Ati, this is my man.
Mimi kitambo I would post.
Unless kama ni harusi nimefanya, watu wamekuja, wamemwona.
Hiyo iko sawa.
Hiyo nitapost kama ni harusi. Unajua kuna vitu zingine nitapost.
Yes, kuna kitu huwezi ficha.
Kuna kitu huwezi ficha.
Marorashio manini, hiyo huwezi.
Unaona, kuna vitu zingine huwezi ficha. But then ati sasa kila time ni ai, unless sasa ni familia, unaona? Na mpost tumeenda photoshoot akona hivyo na watoto na mimi. No, that's another story.
Yeah.
Yeah.
Kitambo siku ile nilikuanga in love. Hiyo enzi. Kitambo before uzaliwe, when I was in love, I used to post the person I was dating. Na si ati yeye alikuwa ananiambia ama ni birthday yake ama anything. Nilikuwa nataka maboi wenye wananikatia wajue niko na mtu.
Okay.
I was in love, yeah. Until nikakuja nikajua chali yangu ananipostingi siku ya birthday yangu.
Mi hata usinipost, mi sitaki kupostiwa.
That's when nilirealize mbona nakuanga mjinga. Lakini sasa hiyo nili realize when it's too late. Sa ile sasa tulikuwa tunakuja ku break up ndo
But then unajua, but then unajua ukimpost, huku unampost ndio aone akupost, right?
yeah, eh.
So mbona inakuja kukuuma ati ananipostingi tu time ya birthday yako? At least yeye anakupost.
Cause no.
Unajua kuna wengine huwa unampost lakini yeye hakupost.
Sikia, hata heri huyo mwenye akupost kuliko huyo mwenye anakupost and then amehide everyone, wewe na mabeshti zako wenye anajua ako na namba ya some of your friends, yeah? Anaacha sasa nyinyi ndo mnavi na leo niliona chali yako amepost.
And then anaandika na letter big hapo chini ni kama
Thank you. Na nijua najua amehide watu wengine wote.
fuck that shit.
So wewe unajichocha mpaka unaenda una screenshot, una repost. Hiyo siku reshare ilikuwa kwa screenshot, then una nikakuja nikaona he, hii ni ufala. But me, I used to post 'cause napenda mtu wangu na I wanted the world to know niko na mtu. But for now, sahii mahali generation iko na mahali sisi tuko saizi, sioni haja ya kupost mtu wako.
Okay, hata unaweza mpost tuseme kama ni birthday yake, but then si lazima ushinde si unapostingi mabishto wako, but then si lazima ushinde ukiandika, si lazima ushinde ukiandika, yeah, ni your man, but then si lazima ushinde ukiandika, oh, sijui my man.
For what? Mabeshte. Yeah. My man.
Just wish a happy birthday, like venye tu unaweza tumia bishte. Okay.
Happy birthday, love.
Happy birthday love. Hakuna msee ataanza kujudge, huu ni this is her man, sijui.
Kwa hivyo wewe uko na issue ya kujajiwa huu ni mtu wako.
Sasa hiyo ni tuna report. Juu ukianza kuandika, oh, this is my man, sijui nini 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 nini, yeah, sijui nini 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 nini.
Ah. We have been through a lot. Oh, it's been 2 years, my love. Oh.
That's why nasema unaweza post, yes, but then hiyo kutangaza mingi, si feel need yake, like ni, unaambia kila mtu this is my man, una get.
Yeah. So wewe uko sawa chali yako akificha watu mnadate, yani ikuwe tu ni nyinyi wawili mnajua mnadate, hata mabeshte zake wajui mnadate, uko tu sawa na hiyo kitu? Nyinyi wawili ndo mnajua mnadate.
Hapana, si hivyo.
Ah, nakuuliza if you're okay with that.
Ni sisi tu wawili tunajua tuna date.
Eh, si watu wote wajue.
Kama ni serious,
Yeah, na mnapendana, of course.
kama ni serious, I don't think so. Mbona?
Mwataka mabeshte zako wajue mna date? Yeah, tuwezi mpost. Sikia udem.
Siwezi, kama ni serious, obvious mabishte wangu watajua cause nitawaambia.
Eh.
But then hii ya kupost, hii unajua unapatanga, okay, kupost unasema kwa status ama wapi, because literally unapatanga wengine hadi kwa TikTok.
Unaweza post hadi TikTok, Instagram.
Thank you. Sasa huko unapata msee amepost TikTok, he, sijui the G's family, sijui the who's family. Mi kwanza, ai. Okay,
Huyu ni yule hata hawezi fanya ma TikTok challenge na mtu wake.
ah, hiyo ni ufala, man. Okay, si ufala for you guys, but for me, I awongo, I shit, man.
Huwezi fanya content na mtu wako, mfungue YouTube channel. It's our family. It's yeah, she's and
Wenda ufungue YouTube channel yako huko, na mimi nenda nifungue yangu huko, we.
na si mnafanya content pamoja?
Aiwe, mimi hizo ma content za ufala zi.
Si za ufala zinapewa to do.
Si ni sawa basi.
Yeah, you're building each other.
Unaona kama tunafanya na mtu wangu, unaona kama tunafanya na si mtu wangu, kama ni beshte yangu.
Yeah.
Tunajifanya tuna date lakini hatu date. Yaani watu wanajua but sisi tunajua hatufanyi kitu. Hiyo ni well and good. But tunakulana ati alafu tunafanya content pamoja.
Uwezi?
Oh.
Mi kwanza hiyo shit ya kujifanya ati juu
Unajua mbona nasema siwezi? Juu mimi najua siwezi kaa na huyo msee sana. Nitakuwa tu tuna waste tu time. Na nitakuwa tu na waste energy yangu kufanya hizo content, alafu either way nimwache hiyo content yote akikula hiyo do na nilikuwa nimeifanya willingly.
tuwachane. Si mnagawana.
Ah, utamwachia obvious kuzi utabeba account.
Alafu maybe ni mwenye mtaachana na yeye, hutaki kumwongelesha, ni ule ex, utakangi hata kuongea na yeye.
Block.
Unaona? So bro, Mr. hizo mufala zote. But kama unajua you are lover girl kama wewe, unaweza. Mnaweza open the whatever, hiyo YouTube.
But saizi mahali nimefika. Kitambo I would. But saizi kuna ma restrictions tu zingine uko like hata si story ya ati tukiachana account nani ataenda nayo. But mi sitaki kusema ni ufala cause I will do such. So sitaki kuiita ufala, but hiyo kupostiana akino it's a no for me. But ni vizuri tena utupostie tukange tukijua mtu wako, ndio usinipate naye pale alafu unasema shi, yani uko na mtu wangu na mi huku niambia ni mtu wako, nafaa nijue aje ni mtu wako.
We patana tu na yeye, we patana tu na yeye.
Sasa kama wewe sahii wewe ni best yangu, sikia, wewe ni best yangu sawa, sijui una date nani, uje ni introduce kwa chali yako sawa, utakuja utumiwe picha au tulikuwa tuna have drinks mahali amenipeleka date and all that, utaniambia sasa mi ni fake friend?
Thank you. Yeye ndo anafaa kukuambia, yeye ndo anafaa kukuambia ni mtu wa mtu.
I'm not a fake friend juu hujai ni introduce kwa chali yako.
Well, kama sijai kuambia huyu ni chali yangu, sijai kuonyesha huyu ni chali yangu na nimewapata na yeye, na yeye anajua, kama yeye anajua yeye ni beshte yangu, hata kaa hajui.
Yeah.
Literally, yeye ni yako na makosa.
Juu ana cheat. Sawa.
But then unajua unaweza assume ana cheat na maybe ni business.
Ama tuna plan uproposiwe na ulizwa
Amejua wewe ni beshte yangu.
si ana okay.
By the way, unajua mimi nipate chali yangu hivyo in such situation, by the way hata siwezi muuliza shit.
Walai.
Imagine hata siwezi taka nione.
Mnaachana
Like siwezi taka nione, naweza assume sijaona.
na muendelee na relationship. The fuck.
Sijaona mkishikana.
So ako sawa akipelekana date but asiguzane.
Sijui kama ni date. Sasa unajua, unaona sasa? Sijui kama ni date na sitaki kuassume na sitaki kukuja hapo.
Kwa
Nikuje niharibu kitu sikuwa.
nakupata.
Ndio, sitaki kuharibu kitu sikuwa. Since sikuwa nione, sawa sijaona. Na tuendelee na maisha.
Do you trust your friends with your man? Unaweza cha kwa nyumba unacha tuseme beshte yako amekuja kutembea, nimekuja acha nijitumie kwani ni kesho nimekuja kutembea kwako, tuseme mnaishi na chali yako, and then umetoa chapo umeenda kwa duka, umeenda sijui kubuy nini nini, umetoa chapo na chali yako. Unaweza trust na chali yako?
Juu sasa nitakutoa nje. Twende kwa duka.
Huwezi niacha na
Naweza kuacha na yeye kwa the okay. Imagine naweza. Naweza.
utuache hapo na yeye uende.
'Cause kama huyu msee ni wa kucheat, atacheat either way. Kama wewe ni beshte, kama wewe si beshte true friend, utafanya kitu obviously.
Unajua feelings hazijuangi ubeshte.
Thank you.
Hata ni utatuacha hapo ataanza kunishikashika, aanze kusijui kuniambia sijui nini.
So na ikiendelea, Mungu, hiyo ilikuwa mipango ya Mungu. Huyo ni Mungu amepanga.
You were meant to be.
Yeah.
Wewe ni fala, unajua wewe ni fala.
Kwa nini?
Nakwambia wewe ni fala.
Vitu zingine unaona sasa hizo vitu za kuogopa ati siwezi acha beshte yangu na chali yangu kwa nyumba unless uniambia tumekuja sleepover kwangu and then sasa nikuache na chali yangu kwangu.
Na kwani si tuko kwako, mnaishi na chali yako and then I'm there.
Sasa si nimekuacha na chali yangu ati sasa mi umekuja sleepover so mi nimeenda, so mi si uko na uko sleepover kwangu. Hiyo nayo uongo.
Wa trust.
Si ati siwa trust. Siwezi leta beshte yangu kwangu na tunaishi na chali yangu na ati amekuja sleepover na si uko.
Okay. Ni nani utrust? Utrust beshte yako ama utrust chali yako?
Ni mimi sijitrust.
Ujitrust na huko, unajua tu uta overthink. Hawa sasa hivi wamegeuzana.
Nashinda nikipiga simu haziko.
Hawa sasa hivi wamelala kwa hiyo kitanda.
Mi sijitrust by the way.
Ai, venye huyu kijana jana alinikunja ndivyo wanakunja huyo dem. Sasa hivi wamepelekana hadi kwa bafu. What the fuck?
Sahii wanaongea nini?
Sasa hivi wanafanya
Wanaongea nini?
utifu huyo dem amekosa usingizi.
Ati sasa mko hapo mnacheka.
Akaamka.
Unajua kuna vitu zingine as much as ni utaki zikue zinakuanga.
Zinakuanga ya.
Juu sawa nimekuacha kwangu na chali yangu. Umekosa usingizi pia yeye amekosa usingizi. Hata kama hamfanyi kitu mko tu hapo mmeketi mnaongea.
Mna watch movie ama mnapiga story.
Mnaongea, tuseme tu mnapiga story. Mmeongea and then chemistry yenyu na vibe. Na mimi tukiwa na chali yangu sometimes hata hatuongeangi, I vibe, unaona?
Ina click. Why vibe? I'm vibe.
So huyo boy atakuwa like wait a minute. Mimi na my girl hatuvibingi lakini huyu dem so utapata feel chali anaanza kushift feelings, unaona?
Akona vibe.
Anaongea na wewe sana as much as anaongea na wewe kaa beshte. Sasa itakuwa beshte yangu amekuwa beshte ya chali yangu hata kama hamtaifanya kitu.
Yeah.
Utapata sasa chali yangu ameanza kukua mabeshte na wewe na mimi ni beshte yako, unaona?
Na since we ni beshte yangu, huwezi kosa ati kukua beshte na chali yangu. Okay, kuna wenye wanaekanga hiyo shit, but then unapata by the way boy, hata kama hatuongei vitu mbaya, anani keep busy na unipea.
Mi kwanza hiyo shit siwezi kubali.
Okay, mimi labda mi ukinipea stress zako, sitakuambia, sitakupea solution.
Uko tu like, babe, usijali, itakuwa poa, nini nini.
Usijali, itakuwa tu poa, nini nini. But sasa ukikuja kuongelesha the guy now, huu boy anakupea ma plans, uko like hata si hug, hata si hizo, like umse ana
Chali yako sasa. Do you want a hug? Can I hug you? Anakuwa shoulder to lean on.
na maneno, hata kaa si hizo physical whatever.
Ati how can I help? Mi kwanza swali niuliza hivyo ati how can I help?
Unaona? So unapata hawa watu wamekuwa mabeshte kukushinda. Mi aki nitasikia vibaya, bro.
Japo boy wako naye umetokwa chali, umetokwa.
Hey! As much as hawafanyi shit, sasa amekuwa hiyo vibe yao, una get?
Hiyo vibe yao. Alafu the fact that wamejuana through you inakuuma times two.
Yeah, hiyo kuuma times 20, hata si times 2. Hiyo shit huuma. And then upate sasa mmekosana, mmeachana na uboy, so bado wako mabeshte.
But bado wako mabeshte na
So wewe ndo itabidi uanze kucut off beshte yako just because hawezi achana na uboy, juu uboy anafanyanga nini, anamsaidianga a lot. Labda hata ni yeye amemtoa depression state, labda alikuwa it's not about affection na maneno, ama kama wanakulana, hiyo ni shida yao, but yeah, hope umeelewa.
kukushinda. By the way, unajua mademu wanatafutanga tu a shoulder to lean on. Na unapata feelings zinaanzanga kukujia hapo. It's si must boy akuja kukatie huo anarusha mistari nini nini. But boy akishakuwa hapo when you need him, sijui anakupea hiyo moral support, emotional support, uko tu sawa.
By the way, ushai note mse anakuja na hizi mambo mingi za mapenzi and all that, aiendangi mahali. Like huu si mse mnaweza have a conversation na yeye, kitu ina make sense, but
True. Conversation na yeye. Juu huyu boy kitu ina ring kwa akili yake ni sex.
ni sex, ngono tu.
Venye tutakushika, venye nitakufanyia, sijui nitakupin.
Mnaongea naye hivi, hata hayuko kitu unamwambia, yako vitu zake, anaona vitu zingine, ako
Kwa ngono.
kwa ngono. Akili yake sahii iko kwa ngono, anaona venye anaweza kugeuza. But then huu mwingine mwenye mmeanza kama beshte, mwenye hata hakuwa na hizo shit kwa akili, vibe yu kuja tu, mnaongea, ai, mashallah.
Ka vibe tu kana kama.
Hadi unakuwa like, this is the man I want.
No, but that mtu kaa huyo sasa ako ka nini ako ka spark kakisha kuwa hiyo sex inakuanga amazing.
But then sasa,
Juu mnafiliana. Mimi nishaikuwa in such a state, so na get.
acha nikwambie, unaona mimi nikijipata kwa hiyo situation ati huyu msee ni beshte yangu and then nimeanza kuingiza feelings hapo, mi rather sasa niache kukuongelesha.
Mbona?
Juu sitaki ifike hapo.
Juu ubeshte itaisha of course.
Heri tu nianze tu kunyamaza tu juu ama sitaki tupatane. Okay, as much as tunaongea sitaki tupatane, cause we
Juu by the mkishakulana na beshte yako boy, ile vibe ya ubeshte unajua inaishanga.
hey, inaishanga.
Inaishanga kabisa.
Mtaanza kukosana vitu hakuna.
Hata kama sex ilikuwa amazing, uko like msee tumekulana na yeye.
But unajua
Vibe haiko venye ilikuwa, kila kitu imechange.
kuna beshte yangu mahali anakuanga beshte yake wanakulananga na yeye. Mi hujiuliza venye hiyo friendship yao yukuwa, cause wanakulananga like kukulana na ni best friend yake.
Yeah. Sasa ita end up wako na feelings, huyu boy hataki kuona huyu dem na
Hawajaingiza feelings. Sahii hii ni mwaka ya 3 kutoka waanze kukulana, juu walijuana kitambo, I guess wakiwa high school or something.
aya. Wait a minute.
Sahii ni mwaka ya 3 kutoka waanze kukulana na
Bado ni mabeshte tu.
ni mabeshte tu.
Wewe uko sure aje hakuna feelings hapo? Lazima kuna, imagine kuna moja tu atakatch feelings.
Juu boy ana date.
Ah.
Sawa. Uboy ana date.
Man nigga.
Dem alikuwa ana date. Na pia walikuwa wanafanya.
Akaachana na Wait, walikuwa wanakulana bado wakidate wote.
Wote wawili wana date, but pia bado walikuwa wanakulana. Na hadi saa hii na ni mabeshte.
Bado wanakulana na boy ako na dem.
Sasa boy ni yako na dem, dem hana boy.
They're just addicted to each other. I don't know.
Na hakunanga feelings. Like dem ya huyu chali anaweza kuja, anajua ni beshte ya huyu boy.
Anajua wajui kulana.
Wanaongea na huyu dem like kila, yeah? Hata nilipata sasa huyu dem wa huyu boy, ni sasa washaanza kukuwa mabeshte na huyu dem. Because most of the time hata nikienda kwa beshte yangu, mimi humpata huko. So niko, girl, girl.
Anajua mnakulana na chali yake.
Sasa.
Sasa zile tu unajiuliza like udi.
Mimi hata sijiulizangi, mimi nasemanga, si basi muolewe nyinyi wote.
Wawili ama mpige tu kithreesome kimoja amazing.
Because bro.
But then na venye wanakuanga close, ushaikuwa na ule beshte, mi ati natamaningi hadi hiyo beshte yao, okay, si pati ya kukulana.
Hiyo friendship tu, hiyo vibe yao.
Juu uboy, lakini sawa tu.
Na what if they were meant to be? Unajua vitu zingine zina happeningi, mnaanza kusema, ah, si ni mabeshte, oh, nini nini, and then shit inakuja ina happen hapo mbele, unapata huyu ndo bibi yako.
Wabaki tu mabeshte. Ai, juu sasa
Na ile siku watakosana.
itakuwa mbaya.
Ile siku si waombe wakosane.
Ah, nao hawezi kosana.
But ile siku wata fuck up kadogo hivi. Ah, jajaja. Hiyo ni ile atataka hawataki kuonana.
But tena ai.
Juu mi naonanga mabeshte wengi wakikulana. Tuseme sahii ati niko mabeshte na boys, my best friend, sijui nini nini, na share na yeye vitu zangu zote, na yeye anakuja ana open up kwangu, sijui nini nini. Mkishakulana hiyo vibe hupotea. Mpaka uko like, I wish hatungekulana. I wish tungebaki tu tukiwa mabeshte.
Au ni kaa waliandikiana.
Ni contract walisign.
Sijui juu
Good for them.
venye wanakuanga ati hadi uboy anatrust tu dem na manzi yake anatrust hizi mshow shit.
Bora wana keep the fire burning. Wanajua.
Una get? So hawa ni watu wanajuana, si kuna venye wanajuana.
Sasa nimeweza kuimagine. Sasa
Akina pole nimesema hii, forgive me.
uzuri hujawasema majina, umepeana tu experience yao.
Juu.
Na hebu put yourself in that girlfriend's, huyo girlfriend ya huyo boy shoe yake.
Haya.
Unaweza react aje ukijua ukipata your boyfriend na his best friend wanakulana? Na they have been hiding it for years, ujui.
Kama nikiingia hapo nilipata mkikulana, eh? Well and good.
No, like mmekuwa mkinibeba ufala hii time yote msee.
Sasa utafanya, okay, utadu.
Okay, mi na wacut off wote wawili.
Mr. Jam.
Wewe unawajoin.
Mi nawajoin.
Najua.
Mr. Jam.
Nilikwambianga wewe ni fala.
Ni sawa.
Acha nirudie tena sahi.
Ni sawa. Tuacha tu nikuwe fala juu mi sitatoka.
Wewe unajua uingiange kwa relationship juu ya mapenzi.
Acha nikwambie. Kama nampenda ile ya kumpenda, mi sitaenda mahali, mi sitaenda mahali.
Hakuna kumbe wewe hata hujui kupenda. Wewe hata hujui kupenda.
Sawa basi, kama bado feelings ziko hapo, ama bado niko attached kwa whatever niko attached hapo.
Wewe sema game iko sawa.
Whatever, anything yenye inanieka hapo juu obvious siwezi kuwa mahali.
Hiyo dick ndio imekuweka hapo msee.
Ni sawa, siwezi kaa place, sitaki kukua, siwezi kaa
Si ninajua. Huwezi kaa place hauko satisfied.
Wewe ni fala, unaongea hivyo ni kama ni kwani kila mahali naendanga juu ya dick?
Sinajua. Huwezi kaa acha. Sijasema kila mahali unaendanga juu ya dick.
Umeniambia sijui kupenda, ehe.
Nimesema huwezi kuwa umekaa kwa hiyo relationship kama ukui satisfied.
Ehe.
Na ndio ukuwe satisfied lazima uboy ako na dick.
Naweza. Kuna boy yako ananikula vizuri na nilikaa juu ya pesa.
Ulikuwa umekaa hapo juu ya? Si uko na reason ya kukaa hapo. If it's not the dick, it's the money.
Acha kuweka dick hapo juu.
Ni juu kwanza hiyo ndo number one.
Ah, si hiyo. Imagine kuna mapenzi, kuna kama mapenzi kadogo.
Ama huyo boy alikuwa love in exist, guys. I know.
Kuna mtu wako na pesa.
I'm a lover girl. Huyu
Tulia nikwambie, kuna mtu wako na pesa na hakuwa ananikula vizuri lakini nilikaa.
alikufa ama?
Ya, nilimwacha.
Oh, nikaa aligenya.
Alikuwa anakaa vizuri.
Na ulimpea once.
Alikuwa anakaa vizuri.
Na ulimpea once.
Hapana. Hata nilikuwa nalipa fare nikienda kwake juu wako anadu.
Hiyo time you were stupid and young and naive and whatever.
Sikuwa yangu.
Hiyo time hata hukuwa na ID. Sina kujua.
Unajua jamani,
Mi nakujua. Nakujua.
unafanya hadi nishindwe kujitetea na ni mimi. Unanijua aje na mimi ndo najijua? Bro.
Mi najua.
Mi nita
Hapo ulikuwa stupid, ulikuwa mtoto.
we jua, we jua. Ni sawa, but we jua, mi nitakaa.
Hapo hata hukuwa na ID.
Eh?
Kama game iko sawa,
Hata nikipata wanakulana na ubeshte yake.
unawajoin.
Si unaitisha threesome basi kama mnataka kukulana hivyo that much.
Juu hiyo dick iko sawa. By the way, kuna mtu aliniambia anataka threesome na wewe na wewe utafute dem muende.
Na nani? Tena goma. Are you fucking crazy?
Si ulisema unataka threesome?
Mi sitaki. Sasa nimetoka hapo. Mi sipendi kuombwa, mi napenda kuomba. Wewe unaniomba aje motherfucker?
I'm speechless.
Anakaa vibaya. Anakaa vibaya. Nilijua.
Hakai vibaya.
Anakaa aje?
Si vizuri.
Vizuri ni aje? Light skin ama dark skin?
Venye tu unapenda, najua unapenda light skin, upendi dark skin niggas.
Ehe.
Yeah.
Smile. Ako na dread?
Alafu kucha zake ni supu.
Ako na dread?
Eh.
Eh?
Eh.
Ako na dread? Anaitwa?
Sasa nimtangaze hapa.
Nilikuwa nimesahau. Kwa kamera, my bad. Ni mrefu ama ni mfupi?
Wa ni fala. Si mrefu sana na si mfupi sana.
Ako na do?
Of course.
Of course, anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Si tutaonana nyuma ya kamera, what the fuck?
Si uniambie.
Wewe unataka threesome ama hutaki?
Ako na pesa?
Unataka threesome, pesa ako nayo, unataka threesome ama hutaki?
Eh?
Unataka threesome ama hutaki?
Staki.
Kwanza amesema ni uchague demu huyo mwingine.
Mi nichague. Anakuja nao nimchagulie? Ama mi nitafute.
Si no, venye utataka, venye utataka.
Mi nitafute. Staki.
Alisema wewe ndio utaamua huyo demu mwingine.
Nilichange mind, niliokoka. I'm married. I have a husband.
Kuvaa hizi vitu kama ni kumaanisha married, mimi niliolewa kitambo. Niko na watoto watatu.
Mi niko na bwana. Guy, kuonanagia ke by the way.
Uko na bwa. Ndio Ulishapata mtu?
Niko na bwana.
Oh, nice.
Niliacha hizo mambo. Bwana Yesu.
Nice.
But anyways, sasa mi sitaki threesome, nilichange.
So huwezi wa join, ukipata unachitiwa huwezi join huyo mtu wako na best friend wake.
Mi sitaki. Nitajoin.
Juu itakuwa twosome ama foursome. Unapenda kutubeba,
Hii itakuwa threesome juu nitakuwa na yeye. Sasa kwa nini?
unatuona matako zako. Kwani mtakuwa wanne?
Abe tiga kuheji the be jua hao nitajoin. We jua hao nitajoin.
Lakini threesome hutaki.
Mi sitaki threesome, yeah. Lakini hao nitajoin.
Okay. Sorry.
Unajua ati umesema utamwacha kwa nini? Reason ya kumwacha ni?
Juu mbona wamekuwa wakinibeba ufala na huyo best yake wanakulana and then mimi ndo nakaa fala.
Mbona unakaa fala?
Juu wanakulana na sijui.
We mbona umekuja kujua?
What the fuck?
Kuna shetu kwa ujue.
Okay,
Vitu zingine kama umefichwa, unajua vitu zingine kama umefichwa. We si umeficha nguo, si umeficha mwili yako? Eh? Si umeficha, mbona umevaa nguo?
Hiyo si kuficha.
Sasa mtu kukuja kukutoa nguo, si ni yeye anataka kuona. Alafu akisikia vibaya akikuwa disappointed. Eh? Si ni yeye aende, si ni shida yake. It's either ukae ama uende, si ndio?
Na so ikihappen amejua. Sasa ni yeye atakuwa at fault juu amejua.
Mbona unajua kitu ulikuwa umefichwa?
So anafaa akae hapo na aache ujinga.
Acha ufala.
Acha nikukumbushe tena.
Acha ufala.
Unajua wewe ni fala.
Acha ufala.
Unajua wewe ni fala.
Mbona kaa hapa unaendelea kukula kitu ulikuwa unakula? Juu hata ukienda huko nje, si ati utapatana na ule mzuri.
Na mbona? Na mbona maboi wanaumikanga? Mbona maboi wanaumikanga wakichitiwa?
Eh?
Mbona maboi wanaumikanga wao wakichitiwa?
Hiyo labda tuulize director.
Aje juu dem akicheat kuna kitu umpei ameenda kutafuta huko nje. Same na amana akicheat nikaa kuna kitu analack kwa mtu wake ameenda kutafuta huko nje. So why should I not cheat while you are cheating? Let me go have fun venye una have fun huko nje. Mnaifanyanga ikuwe big deal as if sisi hatuna feelings.
So mtu wako akienda.
Why are you cheating then?
But then mbona mnaekanga ati madem ndo wanakuanga, wanaekanga feelings?
If you don't want me to cheat. Madem hafai kucheat, dem akikucheat sijui nini, it's a big deal.
Pia nyinyi mnaekanga feelings, ndo utoe hizo nguo, ndo umtoe hizo nguo juu si alijitoa.
Na uingize mpaka ukam.
Pia wewe umeweka feelings.
Hapo kuna feelings.
Ndo isimame, hizo ni feelings.
Yeah.
Hakuna feelings.
Kama amenikula fiti ndarudi anikule tena. Hakuna feelings, ni kukulana tu. It's that simple. Kwa hivyo mwache kujudge madem ati juu dem amekucheat sasa huo dem ni
Siku hizi hata hakuna feelings, mind you. Hata nashangaa unaweka aje feelings kwa mwanaume? Mtu ako na dick moja na unaweka feelings hapo.
anafaa awe na ngapi?
Moja hivi. Basi akuwe na size zote.
Ndio uweke feelings.
Ndo uweke feelings hapo na pesa hapo.
Bedha wanaume mwache hiyo tabia.
Akuwe na dicks zote, size zote na pesa hapo.
Ati dem akikucheat ni different. Different na ile pussy nimepeleka huko nje nimerudi nayo. Ijaisha, haijakatwa, haina last seen kwanza wewe mbona umejua nimekucheat?
Pia sisi wanasema
Venye umeuliza, mbona umejua nimekucheat?
shit man.
Mbona ulikuwa unataka kujua nimekucheat?
Juu wanatakanga tu kutuweka ni sisi tu. But anyway,
Juu sisi ati ndio wabaya. Ati mademu wakicheat wanacheatingi na feelings. Hatunanga feelings, tunaenda hapo kukuliwa na tusikie vizuri na turudi home. Simple.
hata mimi nakuliwa na nasema I have a husband. Hiyo ilikuwa for nothing.
Yeah, thank you.
Hiyo ilikuwa tu hela.
We're just here to have fun, boy.
But then kuna mtu mnaweza kulana naye hata mind yako haikuwa hapo.
Thank you. Ulikuwa unataka tu kufeel kukuliwa.
Like at least usahau yenye uko nayo, unaona?
Kamwili kanini, uchange diet.
Juu huyu ananipeanga tu missionary, unajua tumezoea, unaona?
Huwa ananigeuza.
Juu ananipe, si at least niende tu nigeuze tu, sitaka feelings, naenda tu nigeuzwe nisikie tu vizuri.
But then mtasema mbona usiniambia nikugeuze? Pia wewe ukienda kucheat huko kwenye uweki feelings, mbona usikuja kunigeuza, mbona uende ugeuzane?
Mbona huo demu na
Mimi ukikuja kwangu ni missionary peke yake.
Mbona unaenda kugeuzana huko nje na mimi umeniacha hapa? Juu ni nini sina?
Unajua ni wa missionary. That's why siwezi taka kukuwa bibi ya mtu.
Nigeuze.
Oh.
Ndio maana unakumbuka kitu ulisema? Huyu alisema anakanga na boy and then anakuja ako like ushambo.
Fuck that shit.
Tuachane, nataka kitu ingine, nataka kuchange diet. Venye wanaume wanasema ati huwezi kula ugali na sukuma kila siku, huwezi kula ugali na nyama kila siku. Pia si tunataka spaghetti, tunataka wali, tunataka kubadilisha diet.
Kai. Kwanza tunakaa na huyo mtu kwa nyumba moja. Mimi nitaboeka bro. Ati kila siku ni wewe.
Ni kila mtu akae nyumba yake.
Hey, kila time ati naamka ni aki mimi nitaamka tu nimekasirika bure. Naingia tu kwa nyumba nimejaa bure. Unajua by the way, I guess inakuanga hivyo kwa marriages, I guess.
Alafu unajua, alafu unakuja unajuanga, ukishakaa na mtu ndo unakujanga unajuanga sides zingine zake huko unajua.
Zenye huko unajua
Na huko unajua anangorotanga, saa hizo ndo umeanza kujua anangorotanga na kungorota ni
Kwanza hebu niambie ukiumwa na cramps, alafu mtu analala hapa kando ni mi kwanza hiyo kelele. Mi hadi nasikianga tu TV ikiongea sijui wimbo nikiwa na cramps, kai nasikianga kuchizi. Ama mtu anakuja kunipigia kelele, kai.
sasa mimi nakuanga vice versa.
Nasikianga kuchizi.
Ni ati nikinyesha alafu unanishikashika.
Same.
Naweza kupiga habari ama naweza kutusi juu mbona unanishika?
But sasa kwanza hiyo ndo unaumwa, alafu na bro.
Mbona unanishika? Unanishika alafu utanisaidia kuumwa na cramps alafu.
Mi kwanza kelele mi sijui inanifanyianga nini.
Kelele iko tu sawa juu mi napenda music, ndaeka loud music, nisikize, nilale, nini nini.
Kai.
I deal with my pain.
Walai.
But kuniguza,
Mi hata unaona ati hadi nyumba sijui nitafute place sijui kuko na church, it's on a Sunday nimelala, naumwa na cramps sijui nasikia watu wakiongea akia nani.
Asubuhi wameanza.
Mi ni kando zinaumanga times 20.
Kelele inaongeza.
Hey. Alafu mtu wako hapa amekupea tu story.
Unaona? Madem tunapitianga episodes zingine mingi mingi, mnafaa mtuelewe.
Sometimes hadi unakaanga hivi chini unajiuliza what the fuck man. Ni mimi tu.
We are special creatures.
Siku zingine uko tu na furaha, siku zingine sijui aje.
Umeboeka. Umeamka leo una saiki ya kuongelesha watu.
Alafu unakaa chini after hiyo drama yote unajiuliza by the way nilikuwa nafanya.
Sasa nilikuwa na do.
Mbona niliongelesha huo mtu vibaya for no reason.
Same na unaweza amka ufeel kuongea na chali yako, unasikia tu anakuboa.
Literally yako amenikosea.
And then saa baadaye sasa na yeye anaona, acha nikupe space. Akikupea hiyo space uko like, kwani ungenibembeleza? Bro, si ungekuja uniongeleshe vizuri tuongee.
You see?
Lazima unge walk away.
Kai. Wengine huku ni nonchalant.
But then I big up to all men with wives out there.
By the way, wenye kwanza wako kwa ndoa,
Big up to you, juu. Well, dealing with women, it's hard.
mko na nguvu. Mko na nguvu.
Dealing with us, it's hard.
Ai, pia dealing with men it's hard.
It's hard. Dealing with men is super hard. Dealing with ladies is hard.
It's hard. Jue heri mwanamke times 20.
Hiyo ndio umeanza kwenda. And that's it with this video.
Wewe na wewe nimeenda wapi? By then ningeweza pewa chance. Okay, na niko nayo lakini sitaki, lakini naweza. Sijasema kitu, nimesema.
Thank you guys for watching. Tupatane next episode.
Mnaniangalia.
Udema amesema hataki kuolewa na me, I know there is a time itakuja hapa niwaambie tunaenda harusi ya she amepata mtu.
Vitenge mtengeneze.
Tushone vitenge. Hii ni mdomo inakuwaga ikiongea hapa ati mimi niolewe, niamke asubuhi nitayarishe mwanaume eti anaenda job, mimi nikufulie, mimi nikupikie, mimi nikuoshe vyombo, mimi huu msichana siku moja, one day you're here with me.
Uzuri ni mimi naongea, nani anasema?
Tutaona. Tutaona.
Mimi si kama wewe please.
Me I'll do. Me I know I'll do.
Thank you.
But wewe mwenye unakatanga, we will be here to witness.
Wewe.
And that's it with this video, guys. See you next time.
Uzuri najijua guys.
Peace out.
Tunawapenda. See you next time.
Hiyo part nitaweka. Si mimi na edit.
Gani yenye nimeimba?
Ukiima.